Naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25 katika kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 2022 mpaka Septemba mwaka 2023. Mkoa wa Katavi umeweza kupata maendeleo makubwa na maendeleo hayo yametokana na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika kipindi hiki mkoa mzima kwenye sekta mbalimbali tumeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 806 milioni 764 laki 763 elfu 868 na senti 16 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na shughuli za maendeleo katika mkoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha ambazo zimetuwezesha kutekeleza mipango, miradi na kuongeza utoaji wa huduma katika sekta mbalimbali.
Sisi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Katavi tunatoa tamko la kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazozifanya ikiwemo kutoa fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania kwa lengo la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuupatia mkoa wetu fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 806 milioni 764 laki 763 elfu 868 na senti 16. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu na aendelee kutuongoza vema. Sisi Wanakatavi tunasema tuko pamoja na yeye. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niaba ya kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa, naomba kuwasilisha.
Mimi kama mwenyekiti wa mkoa pamoja na kamati yangu ya siasa ya mkoa, ambao Mheshimiwa mkuu wa mkoa upo kwenye kamati ya siasa, tahakikisha tunashirikiana vizuri sana. Spirit hii tulionayo ya umoja ndani ya mkoa wetu wa Katavi iendelee. Na kazi ya chama ni kuisimamia serikali, lakini na kuilinda serikali. Nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutailinda serikali yetu ndani ya mkoa wa Katavi kwa nguvu zetu zote. Hata tutakapoingia mwaka kesho kwenye kinyang'anyiro tutakuwa na la kusema na wala hatutishiki kwa sababu ya wataalamu, kwa sababu utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi unatekelezwa vizuri.